Bado tukiwa kwenye siku tano za maombolezo, tuko hapa viwanja vya Karimjee Hall, wadau wa Fresh TV. Bado tuko na watu mbalimbali, ma celebrate, viongozi mbalimbali wa siasa ambao wameweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kutoa salamu zao za mwisho kwa ajili ya kuweza kudumisha kile ambacho Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikifanya. Lakini baadhi ya watu ambao wamefika hapa ni msanii Nay wa Mitego na wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili au nyimbo za gospel nao wameweza kufika hapa. Lakini tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye msanii huyu ambaye tunafahamu alikuwa ni mwanaharakati, mpenda siasa bora, na alikuwa anakemea vitu mbalimbali vya viongozi ambao wanafanya mengi mabaya. Leo tumeweza kufika hapa viwanja vya Karimjee Hall, wadau wa Fresh TV, na tumezungumza machache na Nay wa Mitego, na sisi tukasema si mbaya, kwa sababu sisi tunapenda kuweka kitu kizuri kwenye jamii, tuweze kukuonyesha kwamba tulizungumza nini na Nay na Nay alizungumza nini. Lakini moja ya vitu ambavyo Nay wa Mitego ameweza kuvizungumza kwa namna moja au nyingine ni upendo wa wasanii au watu mbalimbali wenye majina makubwa hapa Tanzania. Wamekuwa hawana upendo wa dhati, wanaonyesha kabisa kama siku ya leo hii kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao tunafahamu wana majina makubwa hawajaweza kufika hapa viwanja vya Karimjee. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wana matabaka au wana vitu tofauti. Kwa hiyo tulijaribu kuzungumza na Nay, na Nay alitueleza kwamba hayo ni maisha yao, ndo wanadamu wako hivyo, ndo ametuambia vitu kama hivyo. So sisi tulizungumza naye mengi, lakini yeye alimzungumzia Lowassa kwenye engo ambayo yeye anamfahamu ni kiongozi wa aina gani kwake, na alituambia kwamba Lowassa alifanya nini kwenye maisha yake na aligusa vipi au ana mchango gani kwenye sanaa yake Nay wa Mitego. Kwa hiyo twende tukamsikilize Nay wa Mitego kwa kile ambacho alitueleza, na sisi tukapiga naye mawili matatu kwenye hili. Lakini kuna watu wengi wakubwa ambao wamefika hapa na tumezungumza nao. Kwa hiyo wacha tukamsikilize Nay anatueleza nini, kwa sababu mara ya kwanza tulimfuata kwa ajili ya kutaka kufanya mahojiano naye, alisema kwamba hayuko sawa kwa sababu tunafahamu Lowassa aligusa sana maisha ya Nay. Ukiachana na Msagasumu, Lowassa aligusa sana maisha ya Nay kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mara ya kwanza nilimfuata, aliniambia kwamba hawezi kuongea, nikampa nafasi, nikamfuata mara ya pili, aliniambia pia hawezi kuongea. Kwa hiyo nikajaribu kumfuata na nafasi ya tatu hii nione Nay atatueleza nini. Kwa hiyo wacha tukamsikilize Nay atatueleza kitu gani. Kwa hiyo ubaki na Fresh TV kama hujapata nafasi ya kusubscribe, huu ndio muda wa kusubscribe ukapata matukio yote yanayoendelea kwenye msiba huu ambao tupo kwenye maombolezo. Tunafahamu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alitoa siku za kufanya maombolezo kwa serikali nzima. Kwa hiyo huu msiba upo kiserikali na unaendeshwa kwa njia nzima ya serikali. Kwa hiyo kupitia Fresh TV tutakuletea matukio mbalimbali yanayoendelea kwenye msiba huu. Nadhani tutasafiri siku ya Alhamis kuelekea Arusha kule Monduli kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili aliyekuwa waziri mwenye dhamana yake, waziri mkuu mwenye dhamana ya kuiongoza serikali hii kuanzia pale 2005 mpaka 2008, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alipojiuzuru. Kwa hiyo tuko hapa viwanja vya Karimjee Hall, Fresh TV, tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali. Endelea kubaki na sisi, uendelee kupata maoni au maneno ya watu mbalimbali, viongozi, wasanii mbalimbali ambao wamefika hapa na wameweza kuzungumza na sisi. Kwa hiyo utapata kuwasikia na utapata kuona nini ambacho wanakizungumza juu ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kutoka hapa viwanja vya Karimjee Hall, ni mimi mwandishi wako, wananiita Maka Teacher Fundi. Nimehusika vizuri kukuletea hili na timu yangu nzima ya Fresh TV Tanzania.
Taratibu nzima au ratiba nzima za msiba huu. Tuko na Nay, tunataka tupate maneno machache tu kutoka kwako kwa sababu ndo muda ambao anaondoka. Nay, mambo vipi brother?
Shwari. Tafadhali.
Baba Yaga. Baba Yaga, neno moja, umekuwa mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na wewe ndio ulikuwa kama msemaji wa njia ya pili ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, ametangulia mbele ya haki. Mzee wetu tu muhimu sana. Tutammiss,
Tutamisi, lakini mimi nataka tuzungumze ile hapa Nay. Kumekuwa na kasumba sana ya wasanii wengi, lakini sio Nay, kumekuwa na kasumba ya wasanii wengi. Ukiwa hai watazungumza, watakusifu, wataongea mengi sana. Tumeona hapa Nay umeweza kukaa mpaka muda huu, lakini kuna baadhi ya wasanii wakubwa wameishia kuposti na kutotokea kabisa.
ndo binadamu.